Kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize ameandika hivi: "I love you more my brother", akaweka emoji ya love, akasema sina cheo chochote au thamani yoyote kubwa kukuzidi mbele ya Mungu, na kuahidi kuheshimu na kuutunza huu upendo wako. Isitoshe nitaikamilisha hiyo ndoto kaka, nipo safari naelekea Zanzibar kwa siku tatu show, kwa siku tatu show and video ya dada yetu Angela TZ. Naomba ikupendeze kunisubiria. Akawa ameweka emoji ya kushukuru, akasema bosi, akamtag Jembe ni Jembe, akasema hakikisha anapata hoteli bora na kila kitu kwa hizi siku atakazokuwa ananisubiri. Mpaka nazama mitamboni, post hiyo ilikuwa imepata viewers 143,329 katika mtandao wa Instagram na imepanda kwenye Instagram ya Harmonize ambayo ina jumla ya wafuatiliaji au tunawaita mafollowers milioni 6.6, lakini imepata zaidi ya comments 1290 ikiwa imemaliza masaa 3 katika mtandao huo. Na moja kati ya comment ambazo zimeruka kupitia katika ukurasa huo ni comment ya DJ Sam Kill, kasema brace up, akamtaga Harmonize. Lakini Mama G Junior 2 kasema mapenzi mazito haya, akamaliza na emoji ya love. Mtu mwingine kasema mvuta bangi mwenzio huyu sasa una nini cha ajabu mpaka atoke kote kule kuja kukuona, dash dash kama wewe. Huyu mwingine kasema wakanilomba au nasikia vibaya, akaweka emoji ya kucheka. Huyu mwingine kasema huyu mtoto si wabuza kwa mama Siwema tena, nimemuona jana akiwa anauza karanga na mayai ya kuchemsha pale kwa Mparange. Huyu mwingine kasema huu ni mchezo kabisa, kaweka emoji ya kucheka. Huyu kasema sema mjinga wewe, una kismati cha kupendwa nje ya nchi. Imagine nipo na wateja wangu wa CONGO na Malawi hawajui Kiswahili, ila nikiuliza mnapenda nani kwa Bongo eti Konde Boy. Alafu mwingine kasema hivi hao watu wenyewe wanafanyaje wanapata interview, mbona mimi nilishasota sana. Alafu huyu mwingine kasema ambaye anafahamika kama Bar 4728 kasema ni upendo tu, mimi nakuomba tafadhali Harmonize msaidie na kitu chochote juu ya upendo alioonyesha kwako tu yatosha. Alafu Pista Official TZ kasema good music sound everywhere, akaweka emoji ya fire. Lakini Jack Shine 73 kasema we, hata mimi nataka kukuona, kaweka emoji ya kulia. Hizo ni comment ambazo zimefanikiwa kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, pale ambapo aliposti video, kipande cha video ambacho mtoto ambaye anafahamika kama Moses amesafiri kutokea CONGO, tunafahamu Jamhuri ya Kidemokrasia ya CONGO, mpaka kafika Tanzania na lengo lake kubwa ni kumtafuta Harmonize. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa ulitazama Mbengo TV siku ya jana, walipata nafasi ya kuweza kumhoji mtoto huyo ambaye anafahamika kama Moses, na this time around anaishi maeneo ya Gongo la Mboto ambapo amepata hifadhi ya mama mmoja baada ya huyu dogo kuwa amefika Tanzania. Inasemekana aliweza kuamuliwa na mamlaka husika ya uhamiaji kwamba aweze kurudi huko CONGO, lakini huyu mama ameweza kumhifadhi kwa siku kadhaa na kuweza kumweka mbele ya waandishi wa habari ili aweze kupata nafasi ya kumuona mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi, wengi wakimfahamu kama Rajabu Abdulkahale kwa jina ambalo alipewa na wazazi, lakini this time around tunamfahamu kama CEO wa Konde Gang au Konde Music Worldwide. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ameweza kuposti kipande ambacho amekitoa kwenye Mbengo TV, kipande cha interview hiyo ambapo dogo anaonesha anaonekana akiongea the way ambavyo alitoka CONGO mpaka kuweza kufika Tanzania. Anasema alipewa hela kadhaa na baba yake na alivyofika sijui mpakani akaweza kununua baiskeli, akaja akashuka nayo mpaka Kigoma, akapanda nayo treni mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam alivyoshuka Ubungo alikamatwa na maaskari kwa sababu alionekana kama mhamiaji haramu, lakini aliweza kuwekwa ndani na baada ya hapo walimpa mtu ambaye anawarudisha watu CONGO kuweza kumrudisha dogo. Lakini walivyoenda Pugu, stesheni ya reli ya Pugu, huyu dogo alikuta treni imeshamwacha tayari, ndo akarudi Gongo la Mboto na mtu ambaye alikuwa amembeba. Lakini mama ndo akamuomba kwamba huyu dogo umemtoa wapi? Dogo akasema kwamba amekuja kumuona Harmonize lakini amerudishwa nyumbani. Kwa hiyo mama akampigania mpaka mapema leo Harmonize ameweza kuona kiu yake, kwa sababu mapema leo kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umeona video ambayo zikimuonesha dogo akiwa getini kwa Harmonize kuweza kuona kama ataweza kupata msaada. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Harmonize ameweza kusikia kiu ya huyu dogo na ameweza kutoa agizo kwa bosi wake ambaye ni Jembe ni Jembe kwamba Dogo aweze kupatiwa hoteli kale, awe na lala, apate matunzo tofauti tofauti mpaka pale Harmonize ambapo ataweza kugeuza kutokea Zanzibar kwa ajili ya kushuti video zake na kufanya shughuli tofauti tofauti za kimuziki ikiwemo video ya mwanadada Angela ambaye Harmonize pia amemsaidia siku kadhaa ambazo zimepita. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba licha ya kwamba Harmonize yuko Zanzibar kwa ajili ya kushuti video, audio zake ambazo ameziachia hivi karibuni bado zinafanya poa kabisa, na audio hizo ni pamoja na Wapo pamoja na Anajikosha, na zinaendelea kufanya poa kabisa katika YouTube channel ya Harmonize. Kwa mfano, ngoma ya Wapo ambayo Harmonize aliachia wiki moja iliyopita imepata viewers 1,900,000 katika mtandao wa YouTube, lakini imekaa namba 9 on trending huku imepata likes 45,000 na dislike 2800, lakini ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2. Lakini hivyo hivyo kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa mtu mzima Harmonize ni kwamba video yake ambayo audio yake ambayo inafahamika kama Anajikosha imetoka siku 6 zilizopita na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2, lakini imepata likes 18,000 na dislike 1200, lakini imetazamwa na watu 582,000, kitu ambacho si cha kawaida. Lakini hivyo hivyo napenda nikufahamishe kwamba Karata Tatu ya msanii wake Harmonize this time around inazidi kufanya poa kutokana kwamba katika mtandao wa Audiomack imepata zaidi ya total plays au streams 77,600, kitu ambacho si cha kawaida. Ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba hii kitu Karata Tatu au mini album ya Karata Tatu imeweza kupokelewa kwa mikono miwili. Bana, moja kati ya vitu ambavyo inabidi ufahamiane navyo ni kwamba baada ya huyu dogo kuwa amehojiwa, watu wengi wameweza kuweka maoni tofauti tofauti, na baadhi ya watu wanasikika wakisema kwamba huyu dogo ni Wabuza, hajatokea CONGO ndio dha. Lakini kama umebahatika kusikiliza ile interview vizuri, utakuwa umeweza kumsikia dogo kwamba ni moja kati ya watu ambao wana lafudhi fulani hivi ya Kikongo, na inaonekana dogo yuko serious kabisa na love la kutosha kwenda kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo. Na moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu, Harmonize akimsaidia huyu dogo atakuwa ni kati ya watu ambao Harmonize ameshaandika historia kuwasaidia, ikiwemo mtu mzima Kiuchila, akina Ibra, wote wanafahamu msaada wa Harmonize. Watu tofauti tofauti, akina Dully Sykes ameweza kuwasaidia vitu vingi katika muziki, lakini Angela mwanadada ambaye ana matatizo ya miguu, lakini Harmonize amembeba na akafanya naye ngoma, na this time around Harmonize anakuambia yuko Zanzibar kwa ajili ya kushuti ngoma ya mwanadada Angela. Sasa ambacho nategemea na maoni yako kwenye comment section, utaweza kuyadropisha, na kikubwa maoni yako kishayaweka tunajibu muda huo huo. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukiona maandishi hapo chini yameandikwa subscribe ni mekundu, utajua kwamba tayari bado hujajiunga na familia ya Elly Media. Ili uweze kujiunga na Elly Media utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu na zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Maoni yako tunayazingatia sana. Boom shakalaka.